Wapendwa katika Kristo, leo tunafanya adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu. Leo katika Injili Yesu Kristo anawatahadharisha mitume wake dhidi ya watu wanaojiita mitume. Hasa leo Yesu Kristo anatuonya dhidi ya watu ambao wanajiita manabii, kumbe ni mbwa mwitu. Na watu wengi wanapenda kukimbilia kwao ili wapate huruma, ila hawa wanadanganywa. Katika adhimisho la misa hii takatifu, tumuombe Mwenyezi Mungu hasa kwa watu ambao wanadanganywa kwa uongo, ili watambue ukweli na warudi katika kundi lao. Pamoja na nia zetu mbalimbali, tuungane na familia ya Mzee Maria ambayo inaombea marehemu Cosmas Alois, Edita Cosmas, Jopista Cosmas, Deota Cosmas, Joseph Masenge, Clara Joseph, Savini Joseph, Janeti Maria Sophie. Wapumzike kwa amani. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamie Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokuwa wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, kwa maendeleo yako yasiyoelezeka ulipenda kumteua Mtakatifu Yosefu awe mume wa mama mtakatifu sana wa mwanao. Tunakuomba ili tunaheshimu kama mlinzi wetu hapa duniani, awe mwombezi wetu huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abramu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abramu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Neno la Bwana. Bwana analikumbuka agano lake milele. Ni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka. Shangilio. Haleluya, haleluya. Haleluya. Msifu Bwana juu ya nchi. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo, kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Neno la Bwana.
Karibuni sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Baba uliye mtakatifu, tunapojiandaa kukutolea dhabihu ya kukusifu, tunakuomba kwa unyenyekevu ili tutie bidii katika huduma yetu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu ambaye ulimkabidhi mwanao pekee amlinde kama mama hapa duniani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu kwa ndio inakustahili, na kukuhimidi na kukutangaza wewe katika malisho kwa heshima ya Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki, ulipenda awe mume wake Bikira Maria mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ulimweka juu ya familia yako takatifu, awe baba mlezi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetunga mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika husifu alama yako, enzi uliyoabudu na mamlaka kupiga magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Ee Bwana, kweli utakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate akakushukuru, akaumega akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi na askofu msaidizi Mcha Mungu na wakwe wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliotangulia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliotangulia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Mwana-Kondoo wa Mungu. Tazama Tuombe. Ee Bwana, umetukulisha sakramenti hii yenye kutuletea uzima. Utuwezeshe tuishi daima kwa ajili yako katika haki na utakatifu, kwa maombezi na mifano ya Mtakatifu Yosefu, ambaye alitumikia kama mtu mwenye haki na utii mafumbo yako makuu yalipokuwa yakitekelezwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bikira Maria, mama wa huruma. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Siku njema.